Tutasafiri, hatujulikani popote. Yaani rafiki yetu mkubwa leo amekuwa Burundi, eti Burundi. Yaani Burundi ndo rafiki yetu mkubwa. Burundi. Yaani ukisikia kidogo Burundi ndo amekuja. Sijui kitu gani, rais wa Burundi ndo kaja. Amekufa hapa Mzee Mkapa. One of the best international diplomatic in this world. Ni mwanadiplomasia kweli kweli Mzee Mkapa. Wapi asipojulikana? Wapi asipojulikana? Leo amekufa, amekuja kuzikwa na rais wa Burundi. Hatukumtendea haki yule mzee. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya mahusiano mabaya tulio nayo sasa hivi na jumuiya za kimataifa. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kahama, twendeni tukafanye maamuzi. Tujikomboe. Kila mmoja akomboke. Kila mmoja akomboke. Wafanya biashara wakomboke, polisi wetu wakomboke, wajasiriamali wakomboke, watumishi wakomboke, wanasiasa wakomboke. Na sisi tumesema hatuna watu wanaotusubiri kwenda kuunda serikali. Watu ni hao hao. Kama ni polisi ni hao hao. Kwa sababu hao hao walikuwa wakati wa Kikwete. Lakini walikuwa wema, waungwana, wana busara, wana hekima. Hao hao walikuwa wakati wa Kikwete, ni hao hao. Kwa hiyo kichwa ndio huwa kinaongoza miguu, sio miguu kuongoza kichwa. Tukipata rais anayeamini katika haki, wala hamtowaona wabaya hao, kwa sababu sio mioyo yao. Nina uhakika sio mioyo yao. Sio mioyo yao. Ninawaambia kabisa, tunawaonea bure, sio mioyo yao. Kwa sababu ni hawa hawa tulikuwa nao wakati wa Kikwete. Kama tulikuwa tunapigana ovyo ovyo hapa, si tulikuwa tunakuja tunafanya mikutano. Mimi nimefanya mikutano mingi Kahama tu hapa, sijawahi kuona bomu la machozi. Leo mnapigana bomu la machozi kwenye milango ya hoteli kweli? Yaani mtu ameshafika mabomu ya machozi? Haiwezekani. Haiwezekani. Tunahitaji kujikomboa. Tunahitaji kujitoa kwenye utumwa. Ninawahakikishia tumejipanga vizuri sana. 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 Tunahakikisha tumejipanga vizuri sana watu wa Kahama. Mkimwamini Lissu, mimi ni kijana mwenzenu watu wa Kahama. Nina miaka 40 tu. Wala mseme mkafikiri mzee. Nina miaka 40. Ninamshukuru Mungu nimebahatika katika miaka yangu 40. Nimefanya kazi na taasisi nyingi sana. Nimevuna uzoefu wa kutosha, nimevuna busara za kutosha, nimevuna ujuzi wa kutosha. Nimekaa chumba cha habari polisi, mimi nimefanya nao kazi miaka mitatu hao. Hawa miaka mitatu. Ninawajua, ninajua maisha yao, ninajua changamoto zao, ninawajua. Nimekaa kwenye sekta binafsi miaka mitatu kwenye kampuni kubwa kama ya Vodacom. Nimejifunza mambo mengi sana. Nimekaa chumba cha habari, nimefanya kazi na bunge, bunge ninalijua. Nilikuwa mwanzilishi wa chama cha waandishi wa habari za bunge. Nimekaa serikali, nimekaa huko kwenye chumba cha habari, nimefanya kazi na serikali. Ninaelewa. Namshukuru Mungu ni umri mdogo, lakini nimepitia mambo mengi yanayotosha kabisa kwenda kumsaidia Mheshimiwa Lissu katika nchi hii, tuivushe nchi kutoka hapa ilipo.